Ile zaka. Kwa hivyo nayo zaka ina sunna yake. Kwa hivyo Ramadhani ina sunna yake, zaka ina sunna yake, saumu ina sunna yake, hija ina sunna yake na umra pamoja. Umri hasa wa mwanadamu anatakiwa afanye hija mara moja, sote tunaelewa hivyo. Hii ni fardhi, unakwenda kuondosha fardhi ya mwanzo, ni lazima uhiji mwenyewe. Zilizobaki zote wahiji watu, na wewe utapata sunna yake ndani yake. Zilizobaki unaweza ukafanya sunna yako, unaweza ukamhijia we mtu na wewe ukapata fungu kwa kule kumhijia, madhali wewe kushamaliza fardhi ya hija. Na hii imepatikana wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomsikia anahirimia sahaba mmoja wakati wa hija yake, Mtume akasema labbaik allahumma bihaji an Shubruma. Alikuwa anaitwa Shubruma. Akamuuliza Mtume, waman Shubruma? Yani naitikia hija lakini namuitikia Shubruma. Akamwambia nani Shubruma? Akasema akhuli au aqaribu li, ndugu yangu au karibu yangu, mwenzangu. Akamuuliza ahajatta an nafsik, we mwenyewe tayari kushahiji? Swala hili lina maana, anajua kwamba hajahiji, hija ya mwanzo ni yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa nini akamuuliza ahajatta an nafsik, we kushahiji mwenyewe? Qala la, bado sijahiji. Akamwambia hujji anki thumma an Shubruma, kwanza hiji wewe, kisha njoo mhijie huyo rafiki yako, mwenzio, ndugu yako Shubruma. Kwa hivyo hija ni moja kwako wewe, ndo fardhi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaungia wakati ilipokuja amri ya hija, walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Ilipokuja aya hii aliwaambia masahaba, inna Allaha faradha alaykumul hajja fahujju, hakika Mwenyezi Mungu amekufadhieni hija, basi hijini. Imekuja moja kwa moja watu wa hiji. Akauliza sahaba inaitwa Aqra ibn Habisi, akullu amin ya Rasulullah, akullu amin ya Rasulullah, akullu amin ya Rasulullah. Akauliza swala hili mara tatu. Mtume kanyamaza kimya mara ya kwanza, kanyamaza kimya mara ya pili, mara tatu alipomuuliza akamjibu au akajibu, lau qultu naam la wajaba wala mastata'tum, lau ningesema ndio ingewajibika na msingeweza kuweza kuhiji kila mwaka, ikuwa ni fardhi kila mwaka kila mwaka kila mwaka, hiyo msingeweza. Thumma qal, kisha akasema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fatu minhu mastata'tum fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathurat masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim. Kwa hivyo kwa aya hii na hadithi hii aliyosherehe Mtume, ikawa umri wako uhiji mara moja, zilizobaki zinakuwa sunna. Sasa na huu tuje katika huu mwezi wa Muharram, yani mfunguo 4, nini tufanyie haki yake?